Na mpenzi mtazamaji wa Songwe TV1, hizi ni habari za hivi punde ambazo zimetufikia hapa studioni kwetu. Kuhusu chama cha ACT Wazalendo, kimesema kuwa kimepokea kwa mshtuko na fedheha kubwa barua kutoka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ya Agosti 26 mwaka 2025, ambayo pamoja na maelezo mengi imeeleza kuwa mgombea wa kiti cha urais kupitia ACT Wazalendo Luhaga Mpina asifike ofisi za tume kwa ajili ya uteuzi, kwa kuwa tume imepokea nakala ya barua kutoka kwa msajili wa vyama vya siasa akitengua uteuzi wa Mpina kuwa mgombea wa kiti cha urais kwa tiketi ya ACT Wazalendo.
Tumepewa barua kwamba wagombea waje saa 7 kurejesha fomu. Kama kuna mabadiliko tunahitaji tupate taarifa kutoka kwa mkurugenzi wa uchaguzi, kwa sababu mgombea wetu hana taarifa hizo ambazo wewe unasema.
Sasa ni kwamba aliyeleta zile barua nadhani atajibiwa.
Ndio. Na nani?
Sasa niko leta wa dispatch atawaletea.
No, haiko hivyo. Haiko hivyo.
Ndio mtajibiwa kwenye geti.
Wewe ndio umetuzuia sisi, tunataka kwenda kule ofisini.
Ni hivi.
Sisi tuna Ndio.
Na NCCR. 8:20 kuna CCK.
Ndio.
9:40 kuna Chauma.
Ndio.
8:40 kuna Chauma. 9 kamili kuna TLP, vyama 17.
ACT haipo.
ACT kwa sababu gani haipo?
Haya. Sasa labda tufanye Sawa.
Sasa hilo ni jukumu nafikiri la ya tume na
Sisi naomba kidogo, naomba nizungumze. Naomba nizungumze. Sasa sisi tumekubaliana na hiyo ratiba uliyoeleza. Hapa tuna kiongozi wa chama chetu. Mgombea wetu, wagombea wetu hawajapata taarifa hizi ambazo unazosema. Kwa hiyo tulikuwa tunataka kiongozi wa chama aonane na tume ya uchaguzi yeyote yule ambaye ni responsible ili aweze kujua kuna nini zaidi ambacho Hatuna taarifa.
Lakini Kwa hiyo nyie hamna taarifa. Lakini nimeona mmechapisha mtandaoni kwamba tume imewazuia.
Hapana, sisi hatuna taarifa.
Sisi tumetafuta
Kwenye mtandao kuna mambo mengi tu huko.
Basi tuvumilieni hapo, tuwasiliane na uongozi, tutawajuza.
Sawa. Tunashukuru sana.
Tuvumilieni kwenye kama ni kwenye gari, kama ni wapi, tulieni.
Sawa, hapa
Tuwasiliane na uongozi.
Yeye ndo amewambia nimpigie simu. Mpigieni simu aniambie mimi niwaruhusu.
Wewe uko naye hapa ofisini.
Ndio nimuulize mimi. Mimi amenipa maagizo nyinyi msiingie huko.
Asoruhusiwa kuingia labda kama Ratiba iko.
ratiba ninayo.
Sasa hivi Salama, habari nani, taarifa tulionayo hapa.
Salama, vipi habari? Ndio.
Ratiba na wasomea.
Ndio.
Saa 2 na kamili kuna Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Saa 2 dakika 50 kuna NRA.
Ndio.
Saa 3 dakika 10 kuna Chama Makini.
Ndio.
3 na dakika 30 kuna DP.
Ndio.
3:50 kuna CUF.
Ndio.
4 dakika 10 kuna AFP.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
5 kamili kuna UDP.
Ndio.
6:20 kuna MD.
Ndio.
5:40 Kuna UPDP.
Ndio. Ndio.
6 kamili kuna NLD.
Ndio.
6:20 kuna
Mpaka sasa hivi hapa.
Ndio.
Kuna saa 6 na dakika 40 kuna Sauti.
Ndio.
Kipo hapa. Alafu kuna ABC hapo hapo wamekimbia.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Alafu saa 8 kuna NCCR na Mapinduzi.
Ndio. Ndio.
Alafu saa 8 na dakika 20 kuna CCK.
Ndio. Sawa.
Alafu Chauma saa 8 dakika 40.
Ndio.
Na Tanzania Labour Party saa 9 mchana.
Ndio. Saa 7 hapo ilikuwa nani?
Saa 7 hivi.
Saa 7 mchana. Si saa 7 appointment na barua.
ACT imesema maamuzi hayo si tu kwamba ni ya aibu, bali yanaibua maswali mengi juu ya uadilifu, umakini, uweledi na uhuru wa tume ambayo imepewa dhamana ya kikatiba kuwa huru katika kusimamia katiba, sheria, kanuni na utaratibu unaoongoza usimamizi wa uchaguzi hapa nchini. Na nukuu, ni aibu kwa tume kufanya maamuzi mazito ya kuagiza mgombea asirudishe fomu kwa mgombea ambaye alishachukua fomu, alishajaza, alishapata wadhamini wanaohitajika kisheria, alishahakikiwa fomu zake na zaidi alishapewa tarehe na muda wa kurudisha fomu kwa kisingizio tu cha tume kupokea nakala ya barua kutoka kwa msajili. Hii ni sawa kabisa na kupokea maagizo na amri kutoka idara ya serikali na kinyume cha katiba. Kama nilivyokwisha ainisha hapo juu, kitendo hiki ni kushuka kwa kiwango cha chini ya mstari wa busara unaotarajiwa kutoka tume inayoongozwa na watu wenye hadhi Ya majaji wa rufaa katika nchi yetu. Mwisho wa kunukuu. Hii ni Songwe TV1.